Kuwapongeza kwamba Mungu ametusaidia tumeweza kumaliza mwaka salama wa fedha wa serikali ambao tumeingia mwaka mpya, lakini tunajua hapo katikati tumepoteza watumishi wenzetu na kadhalika. Yote ni mipango ya Mungu. Kuwapongeza kwa utendaji wenu wa kazi kwa mwaka mzima. Kila idara inafanya kazi na mchango mkubwa na utambua kwa kila mtu anayefanya kazi kuanzia ngazi ya juu wakuu wa idara mpaka kada zote. Na tusipoweza kupongezana na pia na kukumbushana ni yapi tuyafanye kwa mwaka huu wa fedha, itakuwa sio sawa. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kwa kazi ambazo tumezifanya, idara tofauti, afya, manunuzi, fedha, biashara na drivers wote, yamkini hata mko hapa watu wa usafi pia ningewapongeza, sababu tunapokaa hapa tukae sehemu ambayo ni chafu, mazingira ni mazuri. Kwa hiyo nipongeze idara zote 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 za halmashauri ya mji Njombe kwa kazi kubwa ambayo tumeweza kuifanya kwa mwaka ulioisha. Maana bila wote kuparticipate kwa pamoja na kufanya kazi as a teamwork, sidhani kama tungeweza kufikia malengo. Tumeweza kupita malengo ya ukusanyaji wa mapato, lakini hata pia kwenye miradi hatuko vibaya. Kwa hiyo kikubwa nitaka kuweza kuwapongeza, tumeanza mwanzo wa mwaka, lakini na pia kuweza kukumbushana. Kwa hiyo kikubwa ni kwa ajili ya kuwashukuru, lakini kuweza kukumbushana kwamba sisi tuko hapa headquarter, lakini tuna kata 13, kuna wenzetu wako kule chini kwenye facilities ambao wanahitaji support yetu kubwa ambayo iko hapa, kwa sababu idara zote ziko hapa. Kwa hiyo wanapotoka kwenye facilities ambao tuna almost kilomita mpaka 80 mako au 90, yeah. Kwa hiyo nikumbushane kwamba wanapokuja hapa tuhakikishe tunawahudumia, kwa sababu tunafanya kazi kwa timu, idara ya elimu, idara ya fedha, wote kwa pamoja, kwa sababu sisi ni engine kwa hapa, lakini hii inasaidia kurahisisha kazi katika kata zetu na hizo facility zote. Bila sisi hapa kuhakikisha kufanya kazi na kuwahudumia, kwa sababu wote wanapatikana hapa kule chini, bila kufanya kazi kwa juhudi zote na kuwahudumia wenzetu ambao wanatoka katika sehemu mbalimbali, itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo kikubwa ni kukumbusha majukumu yetu ili tuweze kuyafanya kwa usahihi. Na kikubwa pia kuendelea kuwakumbusha tunaendelea kufanya vizuri kama halmashauri ya mji Njombe, si kwa sababu ya mkurugenzi au wakuu wa idara, hapana, the head of department, hapana, ni wote. Bila kufanya kazi wote kwa team hatuwezi kufikia malengo ya halmashauri. Na kabla sijaendelea pia kwa maneno machache tuipongeze idara ya elimu, kwa kweli wanaendelea kutuheshimisha halmashauri ya mji Njombe. Tumeona matokeo yao ya form 6 wanafanya vizuri, tunatumaini kwa hata matokeo pia ya form 4 watafanya vizuri. Kwa hiyo niombe idara ya elimu tushirikiane vyema na walimu wakuu kule, tuweze kuhakikisha tunaendelea ku maintain status yetu ya halmashauri ya mji Njombe. Kisha ku maintain status, hata wanafunzi wafanya vizuri wapata opportunity ya kuweza kuendelea mbele. Kwa kikubwa ni hicho. Niombe sana ushirikiano. Niombe sana tuendelee kufanya kazi kwa kushirikiana. Kingine niweze kukumbusha discipline. Hata kama tuko na matokeo mazuri katika utendaji wetu, kusanya miradi, kama hatuna discipline katika department itakuwa ni kazi bure. Niombe idara ya utumishi na head of department tuzingatie kwenye hilo, tuhakikishe tuweze kuwa na discipline. Na discipline inakuja katika sehemu mbalimbali.
Kwenye kuwahi, utendaji wa kazi, kwenye kuheshimiana kati yetu na kila kitu. Kwa hiyo niombe sana tuzingatie hayo. Lazima tufanye kazi kwa malengo tuliyojiwekea. Tumeona siku ya jana tulikuwa tunatathmini malengo ambayo tumejiwekea kwa mwaka wa fedha uliopita na mwaka huu tunaweza kuendaje. Na mimi tukishirikiana tena vizuri kwa pamoja tutaweza kuhakikisha tunafanikiwa zaidi hata malengo ambayo tumewekea kwa mwaka ule uliopita. Kwa hiyo ni kikubwa ni hicho.